Tukae kidogo, shangilie Bwana kwa makofi mengi, piga makofi na vigelegele. Wewe ambao umepata neema ya kufika kwenye semina siku ya leo, mshangilie Yesu tena. Tutakuwa kama na dakika 15 hivi za kuomba kama nilivyotangulia kusema jana. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya mistari ambayo ilisomwa ni kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 4 na wa 5. Haleluya. Katika somo letu lile linalosemaje? Jana tulikuwa na kipengele gani? Kushughulikia mipaka isiyo onekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Ayubu 14 mstari ule wa 4 na wa 5, Biblia inasema, ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Alafu anajibu anasema, hapana awezaye, kwa kuwa siku zake zimeamriwa na siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita, asiyoweza kuipita. Bwana Yesu asifiwe. Nani awezaye kutoa kitu kisafi ndani ya kitu kichafu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani ambaye alijaribu kutoa labda nyama nzuri imerostiwa vizuri ndani ya mavi na akaona ni kitu kizuri akakula? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake ni kwamba kama tusiposhughulikia hii mipaka hatuwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hii mipaka labda ni nani kidogo, kuna mtumishi mmoja anaitwa Adam Haji. Yeye katika maono yake alivyokuwa anaona, aliona mtoto mmoja ananawa damu, alafu kuna mtu mwingine ananawa maji. Lakini yule aliyekuwa ananawa ile damu akawa anamcheka kwamba anajichafua, lakini kadri alivyokuwa anaitumia ile damu kunawa ndivyo alivyokuwa msafi, na huyo aliyekuwa anatumia maji safi kunawa ndivyo alivyozidi kuwa mchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ni kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kututoa mahali kuchafu na kutuweka mahali safi. Haleluya. Ukifuatilia kwenye kitabu cha Danieli, Danieli anasema kwa kuvisoma vitabu alijua hesabu ya miaka ya kukaa utumwani. Kwa hiyo kila mtu ana muda wake wa kudumu katika hiyo mipaka. Lakini hata huo muda utakapopita, utakapofika wa kutoka, kama hautaomba hauwezi kutoka. Kuna kitu mtumishi jana alisisitiza sana, akasema omba, omba mwenyewe, omba kama Hana alivyoomba. Unajua, haleluya. Mimi nampenda sana Perfect kwa sababu ni mtu mwenye maono makubwa. Na mara nyingi mtu ukiwa na maono makubwa saa nyingine unaweza ukatafsiriwa kwamba una kiburi, una nini, lakini haitakiwi mtu uweze kuridhika na mahali ambapo umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachohitajika ni maombi. Jamani, akatumia mfano kwamba usichukulie maandiko tu kirahisi rahisi, sijui kuridhika na utaua ni faida kubwa, lakini umepigika. Lakini hivyo hivyo vinavyokupiga vinakufanya usikae vizuri na Mungu, kwa sababu kuna siku unapata stafustai siku ya ibada na hauonekani kwenye ibada. Kwa hiyo unamkosea Mungu kulingana na hizo hizo shida zako. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo inatakiwa kila mtu azame, maana kila mtu anajua mateso. Kwani wao wafanikiwe wana nini na wewe usifanikiwe una nini?
Kwa hiyo mimi napenda sana kufuatilia, naangalia. Hasa anasema huyu mchezaji sasa hivi yuko Uturuki, sasa hivi yuko sijui wapi, anaenda kwa sababu ya mpira. Je, mimi ambaye nimeokoka namtumikia Yesu? Amen. Hata kwenye treni tu unapanda ile nani daraja la chini lile wanalita sijui kajamba nani. Unajitafutia nini? Urahisi. La shilingi, daraja la shilingi 14,000. Mmeangaliana na mwenzako ukilala mgongana kichwa ngaa. Hata ile daraja. Sasa Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli acha tu utafsirike unavyotafsirika, lakini tafuta. Kuna msemo ulisema usikubali kilichomuua baba yako kikafanyaje? Kikakuua, kiwe wewe kwanza. Usikubali kilichofelisha wa ndugu zako kikufelishe watoto wako, kifelishe kwanza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tusimame tukamwabudu Mungu. Nataka kwa dakika hizi 15 tuzama kilindini, zama. Maisha unayoishi sio ya kwako. Tusimame kwa dakika hizi chache. Atakaye kusaidia ni wewe mwenyewe, namna ya kujitoa. Wewe mwenyewe namna utakapogundua kwamba kuna mipaka ipi kwenye huo ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Chunguza ni mipaka ipi. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Iliyomwagika inaweza. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Iliyomwagika inaweza mambo yote. Oh, inaweza mambo yote. Oh, inaweza kusamehe. Oh, inaweza kusafisha. Oh, inaweza kuinua. Oh, inaweza kuondoa. Sema Bwana Yesu, kwa damu yako ya agano iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi, jioni ya leo ninaitumia hiyo damu kuomba rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya wazazi wangu na vizazi vilivyonitangulia katika mambo manne niliyojifunza jana juu ya mipaka, mipaka ya kielimu na kazi, mipaka ya mahusiano na familia, mipaka ya vifo kabla ya wakati, mipaka ya kukataliwa. Ee Bwana Yesu, yamkini mambo haya yamesumbua maisha yangu na kuyaona ni ya kawaida kama wengine walivyoishi, na mimi nikayakubali, ukawa ndio mfumo wa maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili yangu binafsi na kwa ajili ya vizazi vilivyonitangulia.
Ee Bwana Yesu, naomba toba kwa ajili yako
Yamkini mambo haya yanatokana na nguvu ya asili kutoka upande wa mababu na upande wa mabibi, kama neno lako linavyosema, baba zetu wametenda dhambi na sasa hawapo, Nasi tumechukua maovu yao, twajipatia chakula kwa kuhatarisha nafsi zetu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, ninanyenyekea kwako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ukanisaidie maombi yatakayoondoa hii mipaka minne katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mpaka wa elimu na kazi kwangu na kwa uzao wangu, mpaka wa mahusiano na familia kwangu na kwa watoto wangu, mpaka wa vifo visivyo vya kawaida, vifo vya kabla ya wakati kwangu na kwa familia yangu, mpaka wa roho ya kukataliwa kwangu na kwa watoto wangu. Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu, siwezi kufika kwenye hatima bila hii mipaka, maana hii ni hati ya mashtaka inayonishtaki jioni ya leo. Kupitia maombi haya ya toba, ukanifungue katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwombezi, omba pamoja nami kwa muda huu katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi ya Roho Mtakatifu. Zama, haya maombi yanahitaji ufunuo, kama yanahitaji ufunuo, maana ni mipaka ya siri. Kwa hiyo kama ni mipaka ya siri inahitaji ufunuo hali wa juu kuweza kuigundua na kuishughulikia. Na kitu pekee kitakachokusaidia ni wewe kushuka, ni wewe kuona kwamba hili ni tatizo, ni wewe kujimimina kwa Roho Mtakatifu. Iko picha itakuja kwako, yako mafunuo yatakuja kwako, yako maneno yataletwa kwako, wako watu wataletwa kwako. Hiyo ndio mipaka inaenda kuondolewa jioni ya leo. Hitaji neema ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, watoto wako wanajimimina mbele zako jioni ya leo. Ni maombi yangu kwamba ee Bwana wa majeshi, wako ambao wanapita wanatamani, wanatamani lakini haiwi kama neno lako linavyosema, mnapanda vingi lakini mnavuna vichache. Baba, haya yote yanatokana na mipaka. Baba, rehema zako, rehema zako, rehema zako Bwana, rehema zako tu, rehema zako tu Yehova, ndizo ambazo tunazihitaji jioni ya leo, ili tutoke katika eneo hili Bwana, ili tutoke katika eneo la kuishia darasa la saba na uzao, ili tutoke katika eneo la kuishia kidato cha pili na uzao, ili tutoke kwenye eneo la kuishia kidato cha nne na uzao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili tutoke kwenye eneo la kuwa na elimu lakini kazi hakuna. Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli, Ramosha taraba yake riko ya Masaya mado ya masete riba yake. Roho Mtakatifu, wewe ndiye unaweza kututoa katika eneo la ndoa za mitala katika jina la Yesu, eneo la kuzalisha, eneo la kuzaa nje ya ndoa, eneo hilo Bwana, wewe ndio unaweza kutung'oa katika eneo la mafarakano katikati ya ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Maana ulisema alivyo binti ya mtu ndivyo alivyo na mama yake. Hivyo Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rimo ya taramaete riboshete raboko ya masakata yete ribayando ribosita. Mara nyingi tumekuwa na ndoa zisizodumu, lakini kumbe ni mipaka iliwekwa kwamba kwenu hakuna ndoa. Mara nyingi tunakuwa na ndoa zisizokuwa na amani, lakini kumbe ni mipaka iliyowekwa kwamba hakuna ndoa. Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu unayeweza. Ribo shatarabayando ribo saka. Wengine Bwana wametelekezwa na waume zao, wengine wametelekezwa na wake zao kwa sababu ya mipaka ya mahusiano. Ribo shatarabayando. Omba mtu wa Mungu, Jishushe mbele za Bwana, itia neema ya Roho Mtakatifu. Ni maombi ambayo yanahitaji ufunuo, wala usinisikilize mimi. Hitaji neema ya Roho Mtakatifu, ufunuo, ujue ni mipaka aina gani imewekwa kwenu. Baba, yamkini Bwana umesema yatosha tulipozunguka Seiri. Yamkini Bwana umesema yatosha, maana wako wengi ambao Bwana wanapofika na mafanikio wanafariki, wanakufa. Wengi wameacha majumba mazuri, wengi wameacha mali nyingi walizozitabikia kwa miaka mingi, walipopokea mafao yao wakafa. Rabo shataramayando. Wengine walipooa na kuolewa wakafa Bwana, wakaachwa wajane, wakaachwa wagane, kwa sababu ya mipaka ya vifo visivyokuwa vya kawaida, vifo vya kabla ya wakati. Maana hata ile miaka ya Daudi iliyonenwa kwamba 70 wengi hawaifikishi Bwana, si ile miaka ambayo Mungu ulisema ni kikomo, miaka 120. Rabo shatarabayando rimasakatarabayando. Baba, pengine Bwana umewajilia watoto wako majira haya, maana umesema umesikia kilio chao, maana umeyaona machozi yao. Ribo shatarabayando ribokoriabasanda yendeliabo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu. Nimwambia Musa, yatosha, yatosha ulivyozunguka Seiri, shika njia hii Bwana. Pengine Bwana umetaka kuachilia mwaka unaokuja Bwana, kuweza kuliinua na kulibariki kanisa lako Bwana. Riboyando ni Masaya, ili ile picha ambayo tuliona zamani iweze kutimia, picha ya magari mengi, picha ya majumba mengi, picha ya utukufu mkubwa, picha ribokori ya Masaya, rimo ya tarabayando, ribo sheteribayanta, rimasaka tarabayando. Hey! Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni sifa yetu Bwana. Kumbuka lolote utakalolifanya kwetu ni utukufu wako. Kumbuka yote ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Baba, yatosha, yatosha tulipozunguka Seiri, yatosha Bwana. Wewe umetuumba tumiliki na kutawala, maana nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, nasi tumefanyika watoto wako, kama neno lako linavyosema ya kwamba sisi ni warisi sawasawa na ahadi ya Ibrahimu. Katika Yohana 1 ukasema ya 12 ukasema, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lako. Baba, sisi ni watoto wako, hivyo tuwarisi sawasawa na ahadi, lakini iko mipaka ambayo Bwana imewekwa mbele yetu. Wewe ulimwambia Joshua, mahali popote nyayo zitakanyaga patakuwa penu, mto Frati mpaka ile bahari ya mwisho, mpaka mwisho ndipo itakapokuwa mipaka yetu. Baba, kama uliwekea bahari mipaka, hata sisi tuna mipaka ambayo tumewekewa.
Tunaomba ikavunjike, tunaomba ikafutike, ili Bwana kila mahali zitakapokanyaga nyayo zetu, kila fikra, kila tutakalolikusudia lipate kudhibitika, wala pasiwepo na chochote kinachozuia, kwa jina la Yesu Kristo. Maana ni ahadi yako kwamba takusudia jambo nalo litathibitika, nalo litafanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi, piga makofi mengi na vigelegele. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, unapokuwa kwenye maombi, haya sio maombi ya mchezo. Haya ni maombi ya kujitoa sadaka. Bila hivyo hakuna kuthubutu. Tutaishia pale pale, tutaishia mahesabu yale yale, tutaishia tabu zile zile, tutaishia misiba ile ile, alafu tutasema ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mapenzi ya Mungu katika hiko. Lazima tujitoe kwa 100%. Lazima tujitoe. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Tunakwenda kusikia maneno ya Mungu, tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu hapa kwenye Christmas kwenda kwenye mwaka mpya. Tutakuwa na maombi ya ajabu kidogo kulingana na hii semina, ili tuvuke huu mwaka tuingie mwaka mwingine kwa namna ya tofauti. Yatakuwa ni maombi magumu kidogo, lakini yatahitaji watu wagumu ambao wameamua kujitoa liwalo na liwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa muda huu unapokwenda kusema nasi. Naomba ukanitumie kuelewa, kusikia, kutunza na kutendea kazi kile ambacho mtumishi wako anakwenda kukisema. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Karibu mtumishi wa Mungu, pigie Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kama mmepoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamna furaha?